Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, na mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam mtazamaji, hatimaye Mheshimiwa EdwinSifuna ameweza kujiunga rasmi na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ikiratibiwa nafasi ya Mheshimiwa Farah Maalim huenda ikaweza kuchukuliwa na Mheshimiwa EdwinSifuna katika chama kikuu cha Wiper, chama cha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yote haya ni kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuweka hadharani kwamba Mheshimiwa EdwinSifuna ataweza kuwa kiongozi mpya wa chama cha Wiper, jambo ambalo limeweza kuibua utata. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba katika chama cha Orange Democratic Movement kilichokuwa kikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wake wakuu waliokubali ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza, waliweza kukosoa idadi kubwa ya viongozi waliokuwa wakipinga serikali hii ya Kenya Kwanza, akiwemo Mheshimiwa EdwinSifuna pamoja na Mheshimiwa Babu Owino. Ila hatua hii imeweza kufurahisha wengi kwa Mheshimiwa EdwinSifuna kujiondoa katika chama hicho cha Orange Democratic Movement na kutarajia ushirikiano mwema, sawia na hatua ambayo kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya aliweza kufanya kuondoka katika muungano wa Azimio la Umoja na kujiendeleza yeye na chama chake. Hivi karibuni Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuonyesha nia na azma ya kujiunga na chama hicho cha NARC Kenya kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi? Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja comment section na pia subscribe.